Kikosi cha Yanga hii leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao na TS Galaxy, mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa hapa kwenye uwanja huu wa Kanyamazane. Naungana na meneja wa klabu ya Yanga Walter Harson atuambie namna ambavyo kikosi anakiona kwa sasa, lakini pia ripoti ya mwalimu inasemaje kuelekea kwenye mchezo huo.
Kiujumla mazoezi yameenda vizuri kama ambavyo unaona. Mazoezi yamemalizika na tunategemea kuwa na mchezo huo hapo kesho. Kila kitu kinaenda vizuri so far, hali ya kikosi iko vizuri isipokuwa Boka ambaye bado yuko kwenye process za kurejea kutokana na majeraha ambayo aliyopata kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg. So yeye peke yake ndo ambaye hatakuwa available kwa mchezo huo, lakini wachezaji wengine wote watakuwa available kwa mchezo huo. So kila kitu kiko vizuri mpaka sasa hizi na tunasubiria kucheza mchezo wetu wa pili ambao utatupa mwanga wa sisi tunavyoenda kwenye msimu ujao kwa maana ya maandalizi.
Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamond anasemaje kuelekea kwenye mchezo huo?
It's a simple game. It's a simple game. It's a practice game.
Ni mchezo rahisi, ni mchezo wa mazoezi kwetu tunaochukulia kama sehemu ya kuhakikisha tunaendelea na kile tulichofanya msimu uliopita.
For us, I took this game to improve, to starting to continue this pattern we did last season.
Tunajaribu kuboresha sehemu yetu ya ushambuliaji.
We work in
Sio ni muhimu sana wa matokeo katika mechi hii, ingawa najua mashabiki wanataka matokeo ya ushindi pekee.
try to improve the tactical side. But no, I don't give importance to the result.
Lakini maana halisi ya pre-season huwa ni kipindi cha kuwaweka sawa wachezaji na kikosi kizima kiwe katika hali ya ushindani msimu unaofuata, ili turudi tukiwa sawa katika mechi ya ngao ya jamii.
I know people like winning, but pre-season is nothing to do with the result. It's about to play, it's about to improve and get the level, the standard level for arrive at least in the Community Shield.
Kwa leo tunamalizia hivyo kutoka kwenye uwanja huu wa Kanyamazane. Hii ni Mpumalanga, Afrika Kusini. Mimi ni Hassan Ahmed kwa niaba ya Jackson Lupanda ambaye yeye yupo nyuma ya kamera. Asante na kwa heri kwa sasa.